E bana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo. E bana, mpira leo bwana, tunazungumzia masuala ya michezo, lakini kubwa zaidi lile la mechi ya Simba ambayo na Geita Gold, wale wazee wa dhahabu dhahabu kule. Hebu tujaribu kuzungumza kikweli kabisa, kila mmoja atakuwa mpira ameona na wachezaji meona, ila kiukweli baadhi ya watu wanakuwa wanalalamikia goli la Geita Gold kwamba hawajajua kosa ni lipi lilosababisha mpaka refa akasema lile sio goli na kuweka mpira pale ili iwe nini. Sasa tujajua yani kwamba ni offside, ni faulo au nini. Huo ni ulikuwa ni mtazamo wa refa. Kama unavyoliona goli jinsi linavyoenda hapo, mchezaji alienda, watu wakapiga kichwa, free header kama kawaida, ngoma ikaingia kule. Lakini tujaribu kuutizama mchezo wenyewe. Tukitizama Simba walianza vizuri kipindi cha kwanza, ilikuwepo na Geita nao walianza vizuri ile na masuala yani ya kushambulia, nishambulie, shambulia ni kushambulie. Baadaye Simba wakaumiliki mpira kama kawaida mpaka ilipelekea goli la kwanza ambalo Peter Banda, kazi mzuri ya Kibu Dennis ambaye baadaye anakuja Peter Banda kuja kumalizia kwa goli. Lakini kitu ambacho Geita Gold walichokifanya, walikuwa hawajakata tamaa, walikuwa wanakuja tu kwa yani ile kama vile mtu amepigwa amejeruhiwa, yani mbogo amejeruhiwa na risasi akawa anakuja hajakata tamaa, kitu kile ambacho kilichowafanya kuenda katika goli la Simba hadi katika penalty box walikuwa wanashindwa tu kumalizia. Mchezo ulikopo hivyo mpaka ulikopo ile nusu kwa nusu fulani hivi, ingawa Simba walikuwa wanaumiliki mpaka kipindi cha pili kilivyoanza, ikaonekana kwamba Simba walianza vizuri kidogo, baadaye wakawa wamedrop ile ghafla bila kujua ni sababu ni hivi kwamba yani pumzi imekata, yani pumzi ilikata ile pa, hatujajua ni kwa sababu gani. Kitu ambacho Geita wakawa wanakuja kama kawaida, baadaye wakamuingiza Morrison pale na Mzamiru wakapata goli la pili Simba, lakini Geita bado hajakata tamaa. Tuizungumzie kuhusu hii goli la Geita Gold. Geita Gold, je, lilikuwa ni goli au sio goli? Wewe kama mshabiki wa soka, naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo. Angalia kwa umakini au kubwa zaidi, ngoja tusubiri watu maprofessional kwa ajili ya kuchambua na kutogea majibu. Asante, good night. E bana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo. E bana, mpira leo bwana, tunazungumzia masuala ya michezo, lakini kubwa zaidi lile la mechi ya Simba ambayo na Geita Gold, wale wazee wa dhahabu dhahabu kule. Hebu tujaribu kuzungumza kikweli kabisa, kila mmoja atakuwa mpira ameona na wachezaji meona, ila kiukweli baadhi ya watu wanakuwa wanalalamikia goli la Geita Gold kwamba hawajajua kosa ni lipi lilosababisha mpaka refa akasema lile sio goli na kuweka mpira pale ili iwe nini. Sasa tujajua yani kwamba ni offside, ni faulo au nini. Huo ni ulikuwa ni mtazamo wa refa. Kama unavyoliona goli jinsi linavyoenda hapo, mchezaji alienda, watu wakapiga kichwa, free header kama kawaida, ngoma ikaingia kule. Lakini tujaribu kuutizama mchezo wenyewe. Tukitizama Simba walianza vizuri kipindi cha kwanza, ilikuwepo na Geita nao walianza vizuri ile na masuala yani ya kushambulia, nishambulie, shambulia ni kushambulie. Baadaye Simba wakaumiliki mpira kama kawaida mpaka ilipelekea goli la kwanza ambalo Peter Banda, kazi mzuri ya Kibu Dennis ambaye baadaye anakuja Peter Banda kuja kumalizia kwa goli. Lakini kitu ambacho Geita Gold walichokifanya, walikuwa hawajakata tamaa, walikuwa wanakuja tu kwa yani ile kama vile mtu amepigwa amejeruhiwa, yani mbogo amejeruhiwa na risasi akawa anakuja hajakata tamaa, kitu kile ambacho kilichowafanya kuenda katika goli la Simba hadi katika penalty box walikuwa wanashindwa tu kumalizia. Mchezo ulikopo hivyo mpaka ulikopo ile nusu kwa nusu fulani hivi, ingawa Simba walikuwa wanaumiliki mpaka kipindi cha pili kilivyoanza, ikaonekana kwamba Simba walianza vizuri kidogo, baadaye wakawa wamedrop ile ghafla bila kujua ni sababu ni hivi kwamba yani pumzi imekata, yani pumzi ilikata ile pa, hatujajua ni kwa sababu gani. Kitu ambacho Geita wakawa wanakuja kama kawaida, baadaye wakamuingiza Morrison pale na Mzamiru wakapata goli la pili Simba, lakini Geita bado hajakata tamaa. Tuizungumzie kuhusu hii goli la Geita Gold. Geita Gold, je, ilikuwa ni goli au sio goli? Wewe kama mshabiki wa soka, naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Angalia kwa umakini au kubwa zaidi, ngoja tusubiri watu maprofessional kwa ajili ya kuchambua na kutogea majibu. Asante, good night. E bana, mimi naitwa Somba.